Kumbe tunayoyafanya ni neema tu. Usije ukafika mahali ukajiinua. Inawezekana kwenye familia Mungu amekubariki wewe, mko watoto 9, mko watoto 8, mko watoto 3, wenzako wamefeli, wewe umeinuliwa. Usiseme hawana akili, usiseme kwamba hawawezi, usiseme kwamba hawataki kujituma. Neema ya Mungu ndani yako ndiyo imekufikisha hapo ulipo. Inatenda kazi, inakuinua, inakuzidisha. Twende tena tuone kitabu cha Wafilipi 2. Wafilipi mlango ule wa 2 na mstari wa 13. Biblia inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Yote unayoyaona ni Mungu anatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo ifike mahali usiseme kwamba naweza. Hatuwezi wenyewe, tunawezeshwa na nguvu ya Mungu ndani yetu, tunawezeshwa na neema ya Mungu ndani yetu. Anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Vile unavyolitimiza kusudi la Mungu vizuri, usiwaangalie wengine walioshindwa ukasema hawawezi. Namna unavyotembea kwenye wokovu namna nzuri, usikae mahali ukasema hawa wameshindwa. Yeye ameshindwa, wewe umewezeshwa. Hujashinda kwa akili yako, hujashinda kwa nguvu zako. Maana kuna wakati tunaweza tukakaa mahali tukasema jamani, mimi ninaweza, mbona tumeweza, huyu anajifanyisha. Wewe sio kwamba anajifanyisha. Kwa nini huyu anaendelea kutenda dhambi wakati anajua ubaya wa dhambi? Neema ya Kristo ikimtembelea ataacha. Haleluya, haleluya. Nenda kamuulize Paulo. Paulo aliua watu akiwa anajua kabisa neno la Mungu ndani yake. Alikuwa anaijua dini vizuri, alikuwa anajua sheria za Mungu vizuri, lakini kwa sababu neema haikuweko ndani yake ya kumwezesha kuliishi neno, ya kumwezesha kuishi dini ya kwao, alifanya kinyume. Saa neema ilivyoshuka ndani yake, Paulo yule yule alifanya kazi ya Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo basi, mara zote kushindwa kwa mtu kunatokana na mtazamo hasi unaosema siwezi, jambo hili siwezi, jambo hili siwezi. Anza, kubali, mwambie Mungu sawa, ikiwa ni mapenzi yako na yaweza yote katika wewe unitiae nguvu. Mungu akikutia nguvu unaweza, ukiruhusu akutie nguvu unaweza. Luka mlango wa kwanza, naomba tu tusome kuanzia ule mstari wa 5. Kuna kitu tu nakitaka hapo na kuna vitu vingi sana Roho Mtakatifu atakuambia ndani yake. Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Hebu sema wenye haki mbele za Mungu. Sema tena wenye haki mbele za Mungu. Wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema Zakaria na Elizabeti walikuwa watakatifu, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa wanatembea katika sheria za Mungu, walikuwa wanatembea katika njia za Mungu mwenyewe. Amina watu wa Mungu. Ndio Biblia inavyotuambia hapa kwamba hawa watu walikuwa na sifa hii. Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Huwezi kuwa mwenye haki mbele za Mungu ukiwa na dhambi, ukiwa na michanganyo. Halafu pia inatuambia ya kwamba wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Kumbuka nimesema kwenye kitabu kile cha Mithali 3:34, Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Amen. Biblia inasema nao walikuwa hawana mtoto. Hiyo ni sifa nyingine. Maana Elizabeth alikuwa tasa. Tunajua kitu kilicho tasa haiwezekani kwa hali ya kawaida ya kibinadamu tasa kupata mtoto. Lakini Biblia inatuambia nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili walikuwa ni wazee sana. Amina, watu wa Mungu. Yaani mimi nikisoma hapa nasikia kitu kikubwa sana ndani yangu. Hawa watu mmoja huyu alikuwa tasa, lakini wote wawili walikuwa ni wazee sana. Na wote tunajua kuna umri wa kupata mtoto, si ndio watu wa Mungu eh? Umri fulani ukifika, sahau kupata mtoto. Kwa hiyo hawa walikuwa wamefika hiyo hatua. Ana Biblia inasema basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Hebu sema, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hao ni wazee jamani. Lakini sifa yao ya kwanza mimi nimeifurahia, kwamba walikuwa wanyenyekevu, walikuwa wacha Mungu, hawakuwa na lawama. Si unajua sisi walokole wa leo tuna wakati tunakaa mahali kanisani ni watakatifu. Huwezi ukamkosa mtakatifu kanisani kwenye ibada, wote ni watakatifu. Lakini ukitukuta kule nje ndio utajua sisi ni watakatifu, sisi ni walokole ama sio walokole. Sasa hiyo tumejichanganya, hajulikani huyu ni mlokole au sio mlokole. Matokeo yake tunabeba lawama. Hawa watu hawakuwa wanalaumiwa katika wokovu wao, hawakuwa wanalaumiwa katika maisha yao. Leo hii huwezi kushangaa kukuta mlokole analaumiwa amefumaniwa. Lakini sio hapa. Haleluya. Usishangae kukuta mlokole na yeye anaiba, na yeye anafoji mahali pake pa kazi. Ameambiwa kazi hii itafanya kazi kwa 500,000, yeye anaongeza na ya kwake pale. Huyo ni mlokole. Lakini hawa tunaambiwa hawakuwa na lawama. Na inawezekana hawa wazee waliomba sana kule mwanzoni. Mungu tunaomba utupatie mtoto, wakiwa vijana waliomba sana. Hili jawabu linatokea wapi? Hapa mstari wa 13. Malaika anapomtokea Zakaria anamwambia, lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa. Imesikiwaje kama hakuomba? Zakaria na Elizabeth waliomba sana kupata mtoto mpaka wanafika uzeeni. Malaika anatokea, wameshakata tamaa, wameshakuwa yani wameshasahau kabisa jambo hilo kwamba hili jambo haliwezekani. Malaika anawaambia dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Pamoja na kwamba anapewa neno la tumaini, nataka nikwambie hii familia haikuwa rahisi kupokea hilo jambo. Zakaria ana bado yuko hekaluni, yuko madhabahuni, Kuna watu tumepewa message na Mungu tukiwa madhabahuni, lakini kwa sababu hilo jambo umeliombea mpaka umefika mahali umechoka, umeona kama haliwezekani, hata kama message imetoka madhabahuni kwa ajili yako huwezi kuipokea. Na wengi tumepishana na muujiza. Roho Mtakatifu anakusemesha, mwanangu, pokea hili la kwako. Saa hiyo unasema muda umeshapita, majira yameshapita. Muda unapita kwako, kwa Mungu muda haupiti. Haleluya. Mungu hakawii, Mungu hachelewi kujibu, anajibu kwa wakati wake. Saa unasema haiwezekani, Mungu anasema ndiyo muda wenyewe. Saa unasema na haitatokea, Mungu anasema sasa inaenda kutokea. Amina, watu wa Mungu. Anamwambia nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Saa hiyo Zekaria anashangaa. Hebu piga picha lile jambo ambalo muda mrefu umeliombea, umeshaliweka na kapuni, yani umeshasema ili basi. Inawezekana umeomba sana upate mchumba. Ukijiangalia umri sasa ni miaka 40. Unaona hivi miaka 40 nani ananioa tena? Nimeshapitwa na wakati. Elizabeti anapata mtoto katika hali ya uzee. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Tutaona huku mbele. Wakati mwingine ni imani zetu tu au mitazamo tuliyo nayo. Biblia inasema mstari wa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwakatilia waasi na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni familia ya Zakaria. Haleluya. Hiyo ni familia ya Zakaria na Elizabeti. Wanaletewa habari njema. Na wengi nataka nikwambie tumepishana na hii neema, ukiamini kwamba itakuwa. Hapa tunamuona Zakaria hakuamini. Anaambiwa bado anarudi kusema tena, jamani, mbona mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe, litawezekanaje jambo hili? Anabaki kushangaa. Malaika akaona huyu hanielewi, ngoja nimpige ububu kidogo. Akapigwa ububu, akawa haongei. Anatoka madhabahuni, watu wanasema mbona amechelewa. Anafika pale kwa watu hawezi tena kuongea, anafanya kwa ishara. Manake nini? Kuna saa Mungu anaachilia adhabu kwa kutokuamini kwetu. Neema inaposhuka pokea.